Hii ni VOC Media, karibu tena mtazamaji wa VOC Media, tukupashe taarifa mbalimbali hasa za kiburudani. Leo hii nakuja na vitu vingi ambavyo vinaweza vikakufanya wewe utabasamu, kama utafiti ambao nakuletea hapa unavyosema. Kwa wanaume imekuwa ni kizungumkuti, kwa wanawake inaonekana kuwa ni jambo jema sana, lakini kwa watoto ni jambo jema zaidi. Sasa leo hii nataka nikuletee stori moja ambayo inaonyesha utafiti mpya unaobainisha tofauti kubwa kati ya viwango vya kutabasamu kati ya makundi mbalimbali ya watu. Kwa mujibu wa utafiti huu bwana, unaonyesha kwamba watoto wadogo wanatabasamu mara 400 kwa siku, huku wanawake au wasichana, watu wenye jinsia ya kike wakitabasamu mara 62 kwa siku, lakini kwa wanaume imekuwa tofauti, ambapo utafiti unasema kwamba wanaume hutabasamu mara 8 tu kwa siku, kitu ambacho huenda pia ndio maana unajiuliza kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema au wanafariki mapema, lakini utafiti haujafika huko. Lakini wameweza kutoa sababu ambazo wanasema kwamba tafiti hii inaelezwa kuchangiwa na mambo mawili makuu, ni biolojia ya mwili na matarajio ya kijamii. Wanawake wanaelezwa kuwa wana uwezo mkubwa zaidi wa kudhibiti misuli ya usoni, jambo linalowasaidia kutabasamu kwa urahisi. Aidha, jamii huhamasishwa wanawake kuonyesha hisia kwa uwazi zaidi ikilinganishwa na wanaume. Lakini kwa upande mwingine, watoto hutabasamu mara nyingi kama njia ya asili ya kujibu michangamano ya kijamii na vichocheo chanya vinavyowazunguka hasa kutoka kwa walezi wao. Yes, lakini katika tafiti hizo basi wamekuja mbali sana wakatuambia nini faida ya kutabasamu. Wataalamu wa afya ya akili wanasisitiza kuwa tabasamu sio tu ishara furaha, bali pia huboresha hali ya kihisia, huimarisha mahusiano ya kijamii, hupunguza msongo wa mawazo. Ushauri wa bure, unaweza ukatembelea mwanasaikolojia, anaweza kukwambia vipi ambavyo unaweza ukafanya ili uweze kupata furaha kwa kutabasamu zaidi ya mara 8 kwa wanaume, lakini pia kwa wanawake zaidi ya mara 62, huku kwa watoto ikionyesha kwamba ni mara 400 kwa siku. Yes. Sasa tugeukie huko nchini Marekani ambapo msanii Diddy kusomewa hukumu Oktoba 3. Bwana, ni kwamba tayari hukumu ya Diddy inaenda kutoka Oktoba 3, lakini kuna taarifa yake inasema hapa: msanii na mfanyabiashara mashuhuri wa Marekani Sean Diddy Combs atasomewa hukumu mnamo Oktoba 3, 2025 na hatia ya makosa yanayohusiana na usafirishaji kwa ajili ya ukahaba. Katika kesi hiyo ya muda mrefu, Combs alipatikana hana hatia kwenye mashtaka makubwa ya uhalifu wa mtandao na usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya ngono, lakini akakutwa na hatia kwenye makosa mawili madogo ya usafirishaji wa watu kwa lengo la kufanya ukahaba, ambapo sasa inasemekana kwamba kila kosa linaweza kuambatana na kifungo cha hadi miaka 10 jela. Hata hivyo, wachambuzi wa sheria wanasema ni nadra kwa jaji kutoa adhabu ya kiwango cha juu. Waendesha mashtaka wamepongeza kifungo cha miezi 51 hadi 63 kulingana na mwongozo wa adhabu za shirikisho, ingawa bado aweza kuomba adhabu kali zaidi. Timu ya utetezi wa Combs inapendekeza kifungo kifupi cha miezi 21 hadi 27. Hayo ni yale ambayo yanaendelea kwa mwanetu Diddy ambaye sasa inaonekana kuna namna fulani hivi haijakaa sawa kwake kutokana na vile ambavyo amevifanya. Lakini tuelekee kule nchini Jamaica ambako inasemekana aliyekaa rumande, aliyekaa jela miaka 50 apewa bilioni 321. Huyu ni Williams ambaye mahakama kuu ya Jamaica imeamuru serikali kumlipa fidia mzee wa miaka 76 wa Jamaica George Williams, ambao ni sawa na dola za Kimarekani milioni 120. Williams alikuwa na umri wa miaka 20 tu alipokamatwa mwaka 1970 kwa tuhuma za mauaji Mamlaka zilidai hakuwa na uwezo wa kisaikolojia kusimama kizimbani, lakini badala ya kumpatia matibabu au mchakato wa haki walimtupa tu kama amesahaulika. Aliwekwa gerezani kwa miaka 50 ambapo miaka 42 kati ya hiyo ilipita bila hata mapitio ya kesi yake. Hakuwa na kesi, hakukuwa na kusikilizwa, kimya kimya tu ilikuwa inaenda hiyo hapo. Sasa jaji Son Winbal ameiagiza serikali ya Jamaika kulipa fidia hiyo. Williams anatarajiwa kupokea dola milioni 42 kama fidia ya ukiukwaji wa haki zake na dola milioni 78 nyingine kama fidia ya mateso na madhira aliyoyapitia akiwa gerezani. Wanaharakati waliopigania kuachiliwa kwake wanasema huu ni ushindi wa machungu. Wengine wamedai ni bora kuliko kutopata chochote, wakibainisha kuwa hakuna kiasi cha fedha kinachoweza kumrudisha umri wake wala utulivu wa akili. Huko ni nchini Jamaica, mtu amepigwa rumande miaka 50 alafu bila makosa. Sasa turudi nchini Marekani kwenye burudani ambapo inaonekana msanii wa kike Nicki Minaj ameendelea kutoa maneno makali na kuwasha moto kwa wenzake akiwadai kwamba wamekuwa ni wanafiki sana kwenye masuala ya siasa. Nicki bado anaendelea kuwasha moto baada ya kudai kudhulumiwa malipo ya mtandao wa Tidal na Jay-Z. Sasa amewachana Jay-Z na mkurugenzi wa kampuni ya Roc Nation Desiree Perez. Nicki amewashutumu Jay-Z na Desiree kwa unafiki wa kisiasa akisema Jay-Z hakuwahi kujitokeza hadharani kumpigia kampeni Kamala Harris au Obama licha ya kunufaika na chama cha Democratic, huku akitilia shaka uhusiano wao na Rais Trump aliyemsamehe Desiree Perez. Huya mambo mengi yanaendelea huko kwa wenzetu. Kama unakumbuka mwaka 2021 kabla ya Trump kuachia madaraka alimsamehe Desiree Perez ambaye alikutwa na hatia 1994 kwa makosa ya biashara za dawa za kulevya na pia alikuwa anashirikiana na mamlaka kama informer. Wakati msamaha huo ulipotangazwa, watu wengi walishangazwa kuona Trump akimsaidia mtu wa Roc Nation, hasa ikizingatiwa kwamba kampuni hiyo na Jay-Z waliwahi kuonekana kuwa karibu na upande wa Democratic. Hivyo Nicki amedai kuwa wawili hao wanaendelea kuwadanganya Marekani weusi kwa maslahi yao binafsi, huku akihitimisha kwa kuwachana kuwa wameiharibu gemu ya hip hop, mpira, America football, mpira wa kikapu, IG na Twitter. Sasa simanzi, huzuni zimetanda katika chuo kikuu cha Babcock nchini Nigeria kufuatia kifo cha Joshua Lawson mwenye miaka 20, mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika kozi ya sayansi ya kompyuta aliripotiwa kujitoa uhai baada ya kupewa adhabu ya kusimamishwa masomo kwa mwaka mmoja kwa tuhuma za kufanya udanganyifu kwenye mtihani. Lawson ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa 4 alitarajiwa kuhitimu Julai 27 aliripotiwa kujiua nyumbani kwao Lagos muda mfupi baada ya kuarifiwa kuhusu hatua za kinidhamu zilizochukuliwa dhidi yake na uongozi wa chuo hicho. Ninanukuu, alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa sayansi ya kompyuta. Alifikishwa mbele ya kamati ya nidhamu na akapatikana na hatia ya kufanya udanganyifu. Alipewa adhabu ya kusimamishwa kwa mwaka mmoja, ingawa hakuwa amepokea barua rasmi ya kusimamishwa. Inaonekana alishapata taarifa kuhusu uamuzi huo, amesema mkurugenzi wa mawasiliano na masoko wa chuo hicho Dr. Joshua Selemani. Tugeukie Tanzania, tunasema nguvu ya room namba 3 imeendelea kuonekana katika platform mbalimbali ambapo mpaka sasa tunavyozungumza leo ni kwamba kwenye chati zote za Boomplay Mbosso kupitia room namba 3 ameshika chati zote kwenye Boomplay. Sasa ngoja nikusogezee, mwezi Juni imekuwa ni miongoni mwa miezi ya kihistoria ya kipekee kwa mwanamuziki maarufu kama Mbosso baada ya kufanikiwa kushika chati mbalimbali za muziki hapa nchini tangu waanze kufanya kazi kama solo artist. Kwa mujibu wa Boomplay TZ, Mbosso amefanikiwa kushika namba 1 kwenye chati tatu tofauti za mtandao huo Kuwa ndiye msanii anayeongoza kwa kusikilizwa huku wimbo wake wa Power pamoja na EP yake ya Room namba 3 zikitajwa kuongoza kwa kusikilizwa ndani ya mwezi Juni nchini Tanzania kupitia app ya Boomplay. Tumpe maua yake Mbosso Khan Mshedede. Sasa kwa kupitia stori hizo hapo tuweze kukwambia tu kwamba leo tulikuwa kiburudani zaidi. Baadaye usikose kuungana nasi tena kwenye issue za michezo ili tuweze kukujuza mambo mbalimbali, ambapo tunaona Aishi Manula tayari ka sign deal Azam FC, lakini pia inasemekana Simba amekamilisha usajili wa winga Teleza kutoka Ivory Coast na mengine mengi ambayo tunasubiria. Pia Young Africans kutangaza kocha wake huku Rhulani Mokwena akitajwa zaidi. Hii ni VOC Media, karibu sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.